Hatimaye tena ndani ya nyumba, sauti ya Professional mitamboni. Tunasonga mbele katika sehemu ya 11 ya kitu safi ambacho wanakiita The Operation. Yeah, pasipo kupoteza muda, pale ambapo tulishia ndipo tunapoanzia.
吃饭了吗？
我不饿，一会儿我自己会吃。
Wakati jamaa anajitahidi kujikanyaga kanyaga,
哎，段小姐，
mtoto wa kike anaondoka, mara ghafla kakumbuka kuna kitu ambacho Nisang aliwahi kukidondosha, mtaalamu akawa amekiokota, mpaka leo alikuwa bado hajampatia.
这口红捡到的，后来
Ikabidi atumie fursa hii kwa ajili ya kumkabidhi.
因为这个口红才来找我的。
Pamoja na yote, Nisang anaonekana kwa sasa anamuelewa sana mtaalamu,
值得，只要是为了段小，
na kinachosemekana ni kwamba ameshaelewa pia nia ya Jiang Zihao ni ipi katika kumfatafata na kutaka kuwa karibu naye.
因为我
因为你喜欢我。
对不起，段小姐。
对不起什么呀？是我应该。
Anamwambia hata usijali, mimi nimeshakuelewa, hata pasipo kunieleza live, basi vitendo vyenyewe vinaonyesha kila kitu, sio na wasiwasi.
你救了我，
段小姐，
Jamaa anasema lakini usije ukanielewa vibaya.
要不你先回屋里，
Katika yote niliyofanya nia yangu haikuwa mbaya.
就在这儿。
Kwa hiyo usije ukanichukia ama vitu kama hivyo. Basi mtoto wa kike akawa ameshamuelewa na hatimaye akazama ndani. Jamaa ndipo anaanza kutafakari upya. Lakini nikasema kanielewa.
姐对我笑了。
Au ndo nitakuwa nimeshampata ni? Jamaa akachanganyikiwa. Anapenda sana mtoto wa kike Nisang, lakini kumueleza itakuwa ni kimbembe. Tuache. Huku ni nyumbani kwa mzee mkubwa ambaye wanamuita Lei Jintao.
发糕蒸好没有？
Leo hii kulikuwa na taarifa kwamba binti yake ambaye wanamuita Lei Yang Ying
好的。打电话说坐几点的火车？
ilikuwa ni wakati wake wa kurudi kutoka safarini. Kasafiri kwa muda mrefu. Asa mzee anaangalia saa akaona, lakini mbona ni mapema sana? Sio kawaida kwa yeye kuja sasa hivi. Lakini wakati huo gari ikawa inaingia nyumbani. Si mwingine bali ni binti yake. Kwa muda mrefu sana hajamuona.
大小姐，
Leo hii amerudi nyumbani.
终于回家了。
哎，你们，哎，把后面的行李拿一下。
Lakini wakati huyu hapa ni mwamba anamuita Jiang.
李介阳，
Li Jiang.
我来告诉会长，
Siku hizi ni kama wanamtenga tenga hivi Jiang.
因为我们
Kwa sababu kila unachomwambia anakuwa mbishi. Kwa hivyo hawahitaji hata kumuona. Alafu isitoshe leo ni siku maalum ya kupokea mgeni.
一个管金沙的小混混。
Basi mtoto wa kike akawa ameuliza huyo ni nani? Anasema ni mfanyakazi bwana. Lakini mfanyakazi mwenyewe mkorofi korofi.
会长，大小姐回来了。
Wanamuita Lei Yang Ying.
我回来
Kwa muda mrefu sana kuwepo nyumbani.
啊，
Kwa hivyo ilikuwa ni furaha sana kwa babake pamoja na familia nzima. Mzee ana watoto wawili, wa kwanza ndo huyu hapa, lakini mwingine ni yule wa kiume anamuita Zhu Yangfang.
顺利，而且我
Baba, nilikumisi sana.
哇，老妹，你真厉害！
Basi hata kakake pia naye alifurahi sana kumuona dadake, maana hajamuona kwa muda mrefu.
你妹妹，你
知道了。哎，老妹，你看，哥今天给你准备的全都是。
Basi wanamwambia pia wamemwandalia surprise ya chakula kizuri sana ambacho wanakipenda.
谢哥，
Na jamani, nashukuruni sana. Basi wakawa wamekaa mezani hapo
从平常啊，茵茵
wanapata vyakula mbalimbali.
终于把女儿给盼回
Wakati wanapiga stori nyingi sana, kwa sababu ni kwa muda mrefu walikuwa hawajapata nafasi ya kuonana.
我们，
哥，
Wanagonga cheers nini, familia imekuwa na furaha.
来，茵茵，
Lakini alikuwa ameandaliwa surprise nyingi sana.
兔子，特地找的全上
Yaani wakati bado meza imechafuka pale, vyakula vipo vya kutosha, mara wanamuonyesha surprise nyingine.
这个。
Wow.
好漂亮啊！
Alifurahia sana mtoto wa kike ambaye wanamuita Lei Yang Ying.
来来来，赶紧吃吧。
Lakini ghafla kuna mtu anakuja kumpa taarifa, mzee anamnongoneza.
海成啊，
Mzee akasema basi endeleeni hapa kidogo, mimi natoka.
慢慢吃啊。
啊，
Kuna simu yangu inabidi nikapokee. Kuna mambo ya siri ambayo mzee anaendesha kimya kimya.
你先吃着，哥去看看啊。
嗯，嗯。
Ana ghafla basi anaona nakuja mara moja. Akaondoka.
严督军，
Mzee anaongea na simu, inaonekana ni simu ya siri. Siri nzito ambazo hakuna mtu alitakiwa kusikia.
我也听到了一些风声。那他人死了，你知道吗？
Lakini kuna mtu anaonekana kuchungulia akiwa juu kabisa ya paa.
您放心，我
Kumbuka nyumba hii ni ndefu sana, basi kwa juu kuna mtu alikuwepo. Huyo ametupia kofia, lakini ukimwangalia vizuri utagundua si mwingine bali ni yule yule binti yao ambaye ametoka safarini.
好。他怀疑姚副官的死跟这
Anazo identity mbili, na huyu basi ndio yule yule ambaye alikuwa na tangari siku ile kwenye gari.
光复他不管。
Mpigania uhuru. Ni miongoni mwa watu kutoka Underground Forces of China.
我在想，
Alikuwa anajaribu kusikiliza siri za baba yake.
光复
Kumbe kwa muda wote yuko hapa hapa Shanghai.
谁？
Ghafla akasikia kuna mtu mchakacho huko nje. Kumbe alikuwa ni mtoto wa kike, sasa anafanya harakati za kukimbia. Walinzi wako nje, ikawa ni kichapo mzee mkubwa. Allah. Haitaki kabisa mtu yoyote aweze kujua real identity ya binti. Gawa kichapo ya kufa mtu bablai. Anakimbia, anawagusa, alafu anasepa. Wanajaribu kumkimbiza, lakini ndio hivyo tena, ghafla kama amepotea. Sasa mzee anatoka nje kuangalia ni kipi ambacho kinaendelea. Kumbe mtoto wa kike alishaingia ndani saa nyingi, kabadilisha.
爸，发生什么事？
Kabadilisha kila kitu. Baba, nini kinaendelea?
茵茵啊，没事，你还是回去吃饭吧。
Anaambia Yang, wewe nenda tu ndani, haya mambo tuachie sisi wenyewe, wewe ni mgeni ndio umekuja leo.
听话，回去吧。
Basi mtoto wa kike karudi ndani. Kumbe anachezea game ni yeye ndo alikuwa akisikiliza kule juu. Mambo yanaanza kuwa mambo. Sasa moto ndo unaanzia hapa. Hii picha nilikuambia ni balaa, utaipenda. Ni majira night kali. Vijana kutoka Chinese Underground Forces wanazidi kufanya mambo. Amekuja mmojawapo majira night kaweka tangazo. Watakapo kuja kesho yake basi wataweza kuliona hilo tangazo. Wanaohusika nalo watalielewa, wasiohusika hawataelewa chochote.
老板，
Wakati huo kumbuka, Tangali bado yuko ndani.
柳少爷的事
Mzee wake anajaribu kumfanyia mipango ya kumtoa.
过来吧。
Shaanza kuwasiliana na yule askari anayependa rushwa kuliko wote. Anampa rushwa maana.
老板，您这是欧局长？
Anamwambia huu mzigo wote ni kwa ajili yako. Cha msingi tu ufanikiwe kumtoa mwanangu. Mzee anafungua. Kuta mapisi ya dhahabu.
柳老板啊，
Hello ba.
不就是死了个？
Zote hizi ni kwa ajili yangu. Na kuhakikishia mwanao atatoka mchana kweupe.
等风声一过呀，
Lazima atatoka, haina shida.
就放出去了。啊，
Basi mzee anatabasamu.
啊，
Lengo lake ni jema tu, kuona kwamba mwanae akirudi uraiani akiwa huru. Asabu yuko katika shida kule kafungiwa. Tukiachana hayo, huyu ni mwamba wanamuita Jae Young. Amekuja kwa mtoto wa kike Song Jae-hoe. Kuta anapiga pombe, ana mawazo. Mtu ambaye alimpenda na kumwamini kamsaliti na sasa yuko jela.
我有话，
Anakabiliwa na kesi ya mauaji.
我喝多了吗？
Anambia mimi mwenzio na mawazo hapa hata sijielewi. Anacheka tu.
只有你才会跟我说真心话。
Hivi nyinyi wanaume nyinyi mna akili gani nyinyi? Watundu nyinyi.
不像叶少，
Nashindwa hata kuelewa elewa.
柳墨渊，
Anaambia tatizo lako nini?
是吧？
Amelewa hata anachoongea kieleweki.
谁人有真情，都骗我，他们都骗我。
我就知道，
Yaani kuanzia anywe pombe siku moja basi ndo kawa mlevi mazima.
夫人，走，我
带你找他算账。
Anambia hebu twende ndani, umekaa hapa nje muda mwingi peke yako. Anasema hapana, najisikia kukaa hapa hapa leo mpaka asubuhi.
其实说过，他要是跟我说了，
Sina hata mudi ya kulala, hata usingizi sidhani kama utakuja.
可拽他两脚。
Acha tu nikae hapa hapa mpaka asubuhi.
可是他真的没跟我说过喜欢我。
Jamaa anasikiliza kwa makini.
我只能，
你想怎么样？你说。
我，
Mara ghafla kichefuchefu. Pombe sio chai, mzee mkubwa. Acha mtoto wa kike aanze kutapika.
你明
Jamaa akaanza kumtuliza. Anamwambia usiwe na wasiwasi.
折磨自己。
Hata kama dunia nzima ikikutenga, mimi peke yangu nitabaki kuwepo na wewe. Nipo kwa ajili yako.
只要你对我最好，不管怎么样。
Ai, yangu, mbona sikuelewi unazungumza nini?
刘墨远那个臭家伙，
Ai, hata sijielewi hapa.
是跟段尼桑在一起。
Au unaniambia nini na wewe, mbona unanichanganyia mafaili? Mimi sikuelewi bana.
敷衍我，亏我还对他一往情深。为什么这样对我？
Mtoto wa kike analalamika. Ana mimi hata sioni tena sababu ya kuendelea kuishi eti.
我不知道。
Anamwambia usio na wasiwasi, huna haja ya kusema maneno kama hayo. Mtoto wa kike analalamika. Jamaa akaona hapa hapa ndo pa kupigilia msumari.
我喜欢你。
Kamwambia mimi nipo kwa ajili yako na nakupenda, nitakupenda siku zote.
听清楚了吗？
Hakuna mtu mwingine anakupenda kama mimi.
你不知道我跟小松一样高的时候就喜欢你了吗？
Jamaa akatumia nafasi hii kati mpinzani wake yuko jela, basi akakoma ili apate kabisa hiyo nafasi.
静静的听我说。
Anamwambia nisikilize mimi, achana na mtu mwingine yote, sikiliza mimi ninachokuambia.
我知道在你心里，无论什么我都比不上，
Mimi nikiwepo upande wako hauna haja kuwa na wasiwasi.
连宋博都这么认为。
Nitakupenda, nitakulinda siku zote.
但是我绝对不会这么。
Hala itakuja kutokea siku mimi nikakutendea ubaya.
我今天来是要告诉你，
Jamaa alifunguka maneno mengi sana akimwambia binti anamuita Song Xiaohe.
能够保护，让你以后不管跟谁提，
Anamwambia naomba niamini, niamini mimi. Nipatie nafasi.
李解阳是好样的。
Ije Yanga nakupenda. Kati huyo mtoto wa kike anasinzia sinzia tu, pombe imeshakolea.
所以我今晚是来道别的。
Nasikiliza. Sijui hata kama yanayoongelewa hapo yanamuingia.
我真的没有把握。
为什么回不来啊？
Umesema unanipenda? Mimi ndio nakupenda. Unanidanganya bana.
不许你走。
Hebu acha kunidanganya, unafikiri mimi nimelewa? Nakuelewa vizuri, unanidanganya.
我答应你，我一定会回来，
Ambia sikudanganyi bana, niko serious kweli, nakwambia ukweli.
我一定会回来。
Jamaa kaona acha amalizie kabisa. Basi tuache hayo. Wakati huu mimi sikuwepo, nilikuwa zangu studio huko. Hatimaye ni majira mengine tena. Huku ndo kwenye ile ngome sasa, ambako inasemekana zile silaha zilikuwa zimehifadhiwa. Mkali ameshapewa kibarua, amekuja na nyoka wake wawili. Anambia sasa nyinyi nisubirieni hapa hapa.
万一一刻钟我没出来，
Acha mimi niende nikawafinye chap chap, niangalie mpango wa kuchukua hizo silaha. Sawa sawa. Jamaa akawa amebaki. Mamba anajiamini kinyama, anaenda peke yake. Lakini kumbe katika siku kama hii ilikuwa ni mission pia ya binti ambayo anamuita Lei Yang Ying. Huwezi kuamini, kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa la China, akiwakilisha Chinese Underground Forces, naye pia alikuja kufanya mission kama hiyo hiyo. Kwa hivyo wakagongana watu wawili, ikawa ni mtu mbili ndani ya truck moja. Angalia vizuri utaelewa.
Kali anashuka chini, binti wanamuita Lei Yang Yang, Lei Yang Ying. Wakati huo mwamba ambaye wanamuita Li Jiang naye pia anaingia namna hiyo. Magari yanakuja kugongana leo. Mission yao ni moja, lakini hawajuani. Mtoto kike kajifunika kichwa na sura pia, hakuna mtu anaweza kumtambua. Azidi kuchoma ndani taratibu. Kuna askari anakuja. Hana bahati huyu. Anakuja taratibu. Hajagundua bado kama vicheche walishazama ndani tayari. Ila anasogea, alikula kichapo. Lakini wakati huo mwamba wanamuita J Young. Kichapo bablai. Bwana. Mwingine huyo hapo. Chinja. Askari wanazidi kufinywa taratibu. Watu wanazidi kumalizwa. Mambo yanafanyika usiku kwa usiku bablai. Kimya kimya, taratibu. Jamaa anatembea kwa juu, lakini kwa chini mtoto wa kike alikuwa amebana. Karuka juu. Eh bwana. Si ndio akakutana sasa. Acha kichapo kitembee. Wao kwa wao wanapigana pasipo kujua. Piga kichapo akufa mtu. Mara askari wanakuja. Ikabidi wajifiche kwanza. Huko huko walikojificha wanaendelea kukamatana. Silaha zinaonekana hizo hapo.
你是谁？
Wewe ni nani wewe?
别管我是谁，总之你不该来这个地方。
Kaambia kwa nini umekuja hapa kwa niaba ya nani?
你为什么？
Umetumwa na nani? Na lengo lako ni lipi?
我告诉
Sasa kila mtu, hakuna mmoja, hakuna hata mmoja ambaye yuko tayari kumpa siri yake mwingine.
你，利用这批军火才，
Lakini wakafahamiana vizuri kwamba wote ni Wachina kwa sababu hii ni ngome ya Wajapani.
顺顺利利把这批军火抢出来。
但你的草率只会害死你。
面对外辱，有尊严的中国人是不怕死的。
Wakati wa askari wanakuja, basi ikabidi wagawane, kila mmoja na wake. Chinja chap chap. Vuta sogeza pembeni, lakini kwa bahati mbaya si wakawa wamesahau kofia bablai. Kadio kamanda Nyamela mwenyewe anakuja. Alipofika hapa akaona kofia, akajua tayari kuna uvamizi humu ndani. Lakini akajua kabisa asilimia zote kwamba muuaji atakuwa hapa hapa. Kwa hivyo ni mjanja sana huyu.
俺らのだ
Kaamua kujisemesha, naona lindo liko poa bana, tuondokeni.
に剣道館までには
Hakuna shida, naona kila kitu kiko sawa. Haya, twende. Kumbe kasema hivyo ili kuwalobesha tu wauaji wasigundue kama ameshajua kwamba kuna mtu humu ndani. Basi hao wakajua ni kweli, wakaamini maneno ya jamaa. Kumbe jamaa akaja huku kupanga vikosi vya askari.
命だけ残し。
Kaambia tayari kuna wauaji wako ndani, shagundua, kwa hiyo nendeni mkapambane. Ile jamaa wanajitokeza. Oh, askari wamefika bablai. Chekie mambo. Goma zikaanza kulindima namna hiyo. Piga chuma za kutosha. Kwa jamaa akachanganyikiwa. Hey, bosi maskini bosi.
不行啊！
Ambie tulia tulia hivyo hivyo. Acha tuende kumsaidie. Atamsaidia wapi? Wakati huo ni asubuhi na mapema. Tangazo lilishawekwa pale ubaoni. Pilika pilika za tauni zinaendelea kama kawaida.
不搞到梅莱斯，
Ambao tangazo linawahusu wakawa wameliona na wakawa wameelewa vizuri. Kuna taarifa pia kwamba miongoni mwa viongozi wao Tanigali kwa sasa yuko ndani.
回去。
Kwa hivyo hataweza kushiriki chochote, lakini kuna mwamba mmoja alikuwa amevalia suti ya light blue, akawa anaangalia jinsi wanavyofanya.
拿好碗，哎，
Kila unacho discuss anasikiliza vizuri kabisa.
来一份。
Utaelewa vizuri mbele. Huko kuna bwana mdogo anauza magazeti.
哎，给我。
Basi waliokuwa wanahitaji magazeti wakawa wananunua. Maliza anachomoa jingine. Jamani, magazeti magazeti ya leo leo. Wakati huo Tan Gali bado yuko ndani. Binti huyu hapa, mtoto wa mzee mkubwa anamuita Lei Jintao. Huyu binti anamuita Lei Yang Ying. Ni kiongozi mkubwa sana wa Chinese Underground Forces. Amekuwa akifanya shughuli hii kwa muda mrefu, lakini kwa usiri mkubwa. Sio watu wengi sana wanalijua hilo. Akishatupia ndevu hizo huwezi ukamtambua kabisa. Mlango unagongwa, yuko makini sana. Anafungua, alikuwa ni binti fulani amemletea gazeti.
今天书都不告了吗？
Ambia hakuna mtu yote amekuona, ndio.
那
Basi kamkabidhi gazeti, kamwambia kwa makini. Sawa. Mlango kafungwa. Taarifa juu ya kukamatwa kwa Tangali zimeenea kila kona ya mtaa.
不能再等。
Asi kabidi kuandika waraka fulani kwa ajili ya kuwajulisha members wote kwamba kuna assignment ambayo inabidi ifanyike.
在情报站集结。
现在莫言哥被关在牢里，这消息他肯定不知道。
Hasa huko hao jamaa wamekuja ndani wanatafakari watafanyaje kama Tangali kakamatwa huko ndani, itakuwaje?
情报。
Watafanyaje kwa ajili ya kumuokoa? Atapataje taarifa za huko nje?
哎，你要说，哎呀，你别傻了，莫言哥犯的是杀人罪。
Hiyo imekuwa ni kimbembe. Sema sie jamaa wangu itakuwaje sasa?
说的对，我得在外面犯的
Sasa basi sawa. Itabidi mimi nijitoe mwanga.
莫言哥呀，
Ujitoe mwanga unafanyaje? Sasa mimi nitaenda kule ndani, nitafanya kosa lolote, nikamatwe nipeleke ndani ili niweze kuwa karibu naye, nitampa taarifa na kila kitu, tutapanga namna ya kufanya huko huko.
我杀了，带出来
Basi jamaa kweli katafuta sehemu ambapo askari walikuwepo. Askari wanapita pita. Jamaa kaja makusudi, kuna mtoto anauza zake pipi, biskuti nini. Cheki askari hawa hapa. Akamsogelea yule bwana mdogo. Kaiba biskuti moja kasepa. Eh, mwizi mwizi. Mwizi jamani mwizi. Acha askari wakimbize. Jamaa anakimbia. Anafanya makusudi. Askari wanaye bado anamshona mzee mkubwa. Wanamkimbiza kinyama. Jamaa anakimbia mara kafika hapa kakamatwa. Tupo pembeni.
你小子，
Mpuzi, umeiba nini?
你跑的命都没了，那么你，
Jamaa anatabasamu tu. Asema sasa nimeiba biskuti jamangu, nilikuwa na njaa eti.
我看你欠打，
Yaani mkubwa mzima unaiba biskuti?
关到拘留所，我看你值不值？
Utaozea jela wewe kwa sababu ya biskuti ya shilingi 100. Asi jamaa alikamatwa. Pelekwa kituoni kwa kesi ya wizi wa biskuti. Kati mtoto wa kike bado yuko kazini, ana mawazo sana.
小何，
Kama akawa ameletwa moja kwa moja. Hebu chukua maelezo ya huyu mtu.
你找别人吧。
Sema haya, niambie unaitwa nani?
整个警局就
Jamaa eleza bana, eleza.
我还得去擦药呢。
Toa maelezo ya kutosha hapo kuchukua maelezo.
你们两个不必商量了，我自己能进去。
Anasema si nilikuwa nimesikia njaa bana.
怎么
Nikaiba biskuti. Unaiba biskuti?
瞒他们的？
Eh.
犯什么事儿了？
Yaani kwa hiyo umeletwa kwa kosa la wizi wa biskuti. Ndio hivyo, mimi mwenyewe nashangaa sijui kwa nini. Yaani ka kitu kadogo. Eti biskuti.
一，关你一天，好好
Yaani mkubwa mzima unaiba biskuti mpaka unakamatwa unaletwa ndani. Basi sheria lazima ichukue mkondo wake.
给你了。
好嘞。
Jamaa kakamatwa akapelekwa kunako husika. Lakini wakati mnyama Tangal anageuka anashangaa. Jamaa yake huyo hapa anaingizwa ndani. Lakini kumbe hili ndio lilikuwa lengo.
嗯，
Anamtolea pingu ili wamweke lock up. Lakini mtoto wa kike alikuwa na kichupa fulani mfukoni.
哎呀，
Wakati anaingia ndani, yeye akamfuata mnyama Tangal. Naam, nadhani kipi kinafuata katika sehemu ya 10? Prop D Professional hapa. Tunazidi kusonga mbele na moto mkali wanaita The Operation. Ya basi katika sehemu ya 10 tena twende sambamba. Haiko mbali, tunaunganisha.
风轻扬，大街上雨
Adam ni sehemu ya 12.
的心。
Ya, katika sehemu ya 12 twende sawa.
进我的心门，一个眼神点燃沉